Baada ya Shakib na Zari the Boss Lady kufunga ndoa yao, tunaoumia sasa hivi ni sisi kina fulani wenye roho za kwa nini. Mimi nimewahi kuzungumza pia mara moja na nikasema moja kati ya jambo ambalo linanishangaza sana ni pale ambapo naona mtoto wa kiume mwenye akili zake timamu anamlaumu eti Shakib kwa nini amekubali kutoka na Zari the Boss Lady. Wengine wakisema we jamaa umekosa kweli watoto wadogo alika lako, ukaenda kwa Zari the Boss Lady eti kweli da. Mimi huwa naangalia sana hizi profile za watoto wa kiume wanaozungumza hivi. Mimi nawaangalia sana nyie jamaa. Hivyo unaweza kweli? Kwani kuna ubaya gani? Yaani ni watu tu ambao unaona wana mind ama wanalaumu kwa sababu hii nafasi labda hawajaipata wao. Mimi na wewe tukubaliane tu kwamba ni kweli Shakib mwanetu ameokota embe chini ya mnazi. Yaani hizi comment kwanza nazopita nazo hapa ni nyingi sana, lakini wengi wanampongeza pia Shakib. Sasa hivi ndio akili zimewakaa sawa. Wengine wakisema kweli bana, da Shakib hii inaitwa Zari la Mentali, aliimba Professor J kitambo. Kwa kuwa maisha ya Shakib hapo nyuma yanaonekana yalikuwa ni maisha low key fulani vya kawaida sana, lakini sasa hivi mwanetu yanaishi poa sana. Kwa nini watu wanazungumza hivi? Moja ni kwa sababu Shakib tangu ameoa amekuwa na Zari the Boss Lady before hata hajamuoa. Yeye amekuwa akiishi nyumbani kwa Zari the Boss Lady, amekuwa akiendesha magari ya Zari the Boss Lady. Juzi tuliona pia akiwa na moja kati ya gari la Zari the Boss Lady, moja kati ya magari ya kifahari, akiwa na familia ya Zari the Boss Lady na watoto. Wengine wakasema da, mwanetu sasa hivi sasa analea watoto, anapeleka watoto shule na nini. Najua unajiuliza pia hivi Shakibu huwa anafanya biashara gani? Hiyo nakuumiza pia kichwa, na nilikuahidi nitawajuzeni vizuri tu biashara ambayo anaifanya Shakib. So stay tuned, hii ni Hot Chamber. Lakini bata la Shakib bana, juzi hapa tangu amemoa Zari the Boss Lady ile kuwa rasmi sasa ndio baba Tombombo. Huku tukiendelea kuambiwa kwamba hii sio ndoa, ni mambo ya kuandaa reality show yao. Bana, mwanayetu sasa hivi ana uhakika, kwa hiyo yeye anaishi good life. Unajua ile ushajihakikishia kwamba hii ndoa hii, afu unaamini pia kwamba hizi ndoa ndo zinavunjikaga inakuwaga 50-50. Wengi wanaamini Shakibu hajafuata mapenzi kwa Zari bana, wanaamini amefuata pesa, lakini kwa Zari bana inaweza kuwa si kweli. Unajua kwanza Zari ni mrembo, kwa nini Shakibu asimpende Zari? Wengine wanaamini pia Zari ndio hampendi Shakib, so ni kama ile pata kijana kidogo kwa ajili ya kuchangamka, si unajua? Kwa sababu mitandao huwa inatunza kumbukumbu, ngoja niwakumbushe kitu kimoja hivi. Kuna moja kati ya interview ambayo amewahi kuifanya Zari the Boss Lady, hii itamfunga sana. Nikiwezekana mimi nitamtumia tu, kwani shingapi? Zari ameizungumza kwamba kwenye maisha yake ya sasa hivi hafikirii sana kuolewa, yaani ni kuolewa ni kitu ambacho hakitaki. Ila anachokiona ni kwamba kwa sababu yeye pia ni binadamu, ana mahitaji ya kimwili na nini, atakuwa tu na mtu, hawezi kukaa bila mtu. Yaani mwanaume ambaye kidogo akihitaji vitu vyake basi inakuwa sio mbaya. Nafikiri ndio hii ya kumpata Shakib. Kwanza katafuta kijana ambaye damu inachemka, ambaye anaamini kabisa atatatua matatizo yake ya kimwili, kumfanya atulizane. And second, kosa alilolifanya Zari ni kushindwa kutekeleza kile alichoahidi kwenye interview yake kwamba hatohitaji kuolewa, anahitaji tu mwanaume wa kuwa naye. Au ni ukweli pia ni reality show kama tulivyoambiwa, hapa hakuna ndoa, kwa sababu yeye pia ameisema hatohitaji kuolewa. Shakib bana ameendelea kutamba. Bata la Shakib linawatamanisha vijana wengi sana. Nafikiri Shakib bana anafanya boys wengi sasa hivi wanaangalia anapataje shangazi hata mmoja mjini hapa. Na mimi basi at least unajua kazi ya Shakibu sasa hivi ni moja tu. Shakib kazi yake ni kula vizuri, gym vizuri, kutunza mwili, halafu kuhakikisha majukumu yake fulani hivi anatekeleza, anaenda sawa, ili kesho baby mama awe anatabasamu. Hiyo ndo kazi ya Shakib. Mambo mengine sina uhakika sana kuhusiana na Shakib kutoa hela ya mboga mezani pale. Wanangu, si mnaelewa, asubuhi kabla hujaingia kwenye michakato, kodi ya meza. So siamini kama Shakibu anastika sana kwenye kodi ya meza, lakini vitu vingine naamini vinaenda poa. Lakini kuhusiana na yeye kustika kodi ya meza, hapana, hii bana, hebu tuiache kwanza. Mimi natufahamu, sema tupige tu vigeregere, mwanetu anatuwakilisha poa. Bana, kama ni kibenteni basi hii ya kwa Shakibu ni yenyewe, ni yenyewe. Mimi nataka ni sign out video hapa, naitwa Samba. Tena nikie ujumbe tu kama nawaona hivi kila fulani, unaona da, lingekuwa dodo langu hili. Pesa zenyewe siku hizi bana, vijana Wanasema zimekata sana mtaani. So Shakib kweli unaacha kodi. Nimekutaarifu pia nitakujuzeni kazi ya Shakib next time. Nafikiri time yangu imekwenda sana. Hot Chamber analivuta shati. So see you next time until we meet again and I will be back here.